Bartimayo aliposikia ya kwamba Yesu wa Nazareti anapita, alipaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Haleluya! Bartimayo alipaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Maandiko anasema wale watu waliokuwa na Yesu wakaanza kumsukuma, wakamwambia, ondoka, unatupigia kelele. Lakini maandiko anasema walipomkataza alizidi kupaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi nihurumie, Yesu mwana wa Daudi nihurumie.
Hallelujah. Amina.
Maandiko anasema ilifika wakati ambapo Yesu alisema, mwacheni aje. Wale waliokuwa na msukuma wakamwendea, wakamwambia, anakuita, njoo, jipe moyo maana anakuita. Leo nimekuja nikuambie mpendwa, ya kwamba Yesu amepita na Yesu anakuita, ana haja na wewe mpendwa. Sijui ni kitu gani ambacho kimekushika, sijui umelemewa na jambo gani, lakini Yesu anapita mpendwa, na nia yake na kusudi juu ya maisha yako ni kwamba hali yako ikaweze kubadilika.
Amina. Amen. Glory.
Haleluya.
Amen.
Bartimayo alikaa kando ya barabara akiomba msaada, akiomba watu wampe pesa. Lakini siku hiyo alipoona Yesu akajua ya kwamba hapa kuna tofauti. Akasema, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Leo hii inawezekana kuna kitu, leo hii inawezekana kuna maisha ambayo unaishi, maisha ambayo yamekufanya uwe wa tofauti sana, maisha ambayo yamefanya watu wakuitanishe kulingana na shida zako.
Hallelujah. Hallelujah.
Maana Bartimayo aliitanishwa na shida zake. Leo hii huenda ikawa umeitwa tasa, leo hii huenda ikawa umeitwa ombaomba, leo hii huenda ukawa umeitwa masikini, lakini sababu Yesu anapita, inawezekana maisha yako yakabadilika.
Glory.
Maandiko yananikumbusha mwanamke ambaye alisema ya kwamba nitakwenda niguse pindo la vazi ya Yesu na nitapata uponyaji.
In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Glory.
Nitagusa pindo la vazi ya Yesu na nipate uponyaji.
Amina.
Leo mimi sijui ni kitu gani ambacho kinakusumbua, lakini nataka ujue mpendwa, ya kwamba alipo Yesu kuna tofauti.
Glory.
Alipo Yesu kuna mabadiliko.
Amen.
Na sasa yuko mahali hapa. Yule bwana aliteseka kwa muda, lakini anasema alilia, akasema, Yesu mwana wa Daudi nihurumie.
Hallelujah. Amina.
Nataka ujue mpendwa, ya kwamba haya maisha ni maisha ambayo yanatawaliwa na sheria. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna sheria ambazo zinafunga wanadamu, na hizi sheria sio lazima uzijue. Kwa hiyo unapokuwa katika maisha ya kupuuzia, haimaanishi ya kwamba upuuzi wako utakuepusha na ghadhabu ya sheria.
Amen.
Na kwa hiyo hata yule Bartimayo alikuwa chini ya sheria ambayo ilikuwa inamwadhiri. Leo mpendwa, unapoishi katika dunia lazima uzingatie sheria zinazotawala dunia.
Amen.
Haleluya.
Glory.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uzingatie si zile sheria ambazo zinatawala dunia.
Amen.
Ukiwa mjini hauruhusiwi kutupa takataka. Kwa hiyo wewe kama haujui ya kwamba kurusha takataka ni vibaya mjini, unaporusha takataka ukishikwa hautaambia polisi sikujua. Bwana asifiwe. Hautaambia polisi ya kwamba sikujua, sababu hilo jibu lako halitakusaidia. Ile hukumu ambayo mtu anastahili kushikwa nayo kwa ajili ya kutupa takataka, na wewe pia utahukumiwa.
That's
Najaribu kusema nini? Ya kwamba maisha ya kiroho pia yana sheria, na sheria inasema katika Warumi, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo haijalishi unajua sheria ama hapana, unapokuwa katika maisha ya dhambi lazima utaonja mauti.
Amen. True.
Haleluya.
Amina.
Na kwa hiyo unapojitambua ya kwamba uko katika maisha ya dhambi, ili kwamba uepuke hiyo sheria ambayo inaleta hukumu ya mauti juu ya yeyote ambaye anatenda dhambi, lazima umtafute Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo Bartimayo kuna sheria ambayo ilikuwa ndani ya maisha yake. Na muda mwingine unapata ya kwamba hii sheria inatenda kazi wakati hata sio wewe ulianzisha. Unaweza pata ya kwamba wewe unateseka na taabu za wazee wako, makosa walifanya ndiyo ambayo wanakusumbua leo, laana walizozipata zinakusumbua mpaka leo. Kwa hiyo Bartimayo alikuwa anateseka mateso na dhambi ambayo hakuwa ametenda. Na leo nataka nikuambie mpendwa, ya kwamba bora umezaliwa kwa nyama na damu, unaweza ukawa unapitia malipo ya dhambi ambayo Adamu alitenda pale kwenye shamba la Edeni, lakini sababu haujui, wewe umeendelea ndani ya hayo maisha. Lakini nataka nikuambie, kama usipomtafuta Yesu, Mungu haangalii kama unajua ama haujui. Nimewaambia ya kwamba hauwezi kusamehewa sababu ya kupuuzia.
Hallelujah.
There is no innocence in ignorance.
Amen.
Hallelujah.
Glory.
By the fact that you are ignorant, you do not become innocent. Nimeambia yule ambaye anatupa takataka mjini, akishikwa atafungwa na atapigwa faini, lazima atalipia. Na leo mpendo, unapopatikana katika dhambi, maana mshahara wa dhambi ni mauti, lazima utalipia na uzima wako.
Sure.
Lakini sasa kuna yule ambaye alitoa uzima wake kwa sababu yetu sisi wote. Huyu ni Yesu Kristo, ndiye ambaye Bartimayo alimwendea akamwambia nihurumie, akamwambia nihurumie. Maandiko anasema alizuiliwa jinsi ambavyo wewe unazuiliwa leo. Unazuiliwa na familia yako, unazuiliwa na wazee wako. Kuna laana ambazo zinakuzuia kumpata Yesu Kristo. Unazuiliwa na dini, unasema mimi ni wa kanisa fulani, kanisa letu hatuokokange. Unasema mimi ni Muislamu, hatumtambui Yesu Kristo. Nimekuja nikuambie mpendwa, ya kwamba yeye tu ndiye njia, ukweli na uzima. Hakuna yeyote atakayemwona Baba isipokuwa kupitia yeye. Sijui umejipanga namna gani, sijui imani yako umeiweka wapi, lakini kile ambacho unategemea mpendwa, siku zinakuja kitakosa maana. Maandiko yakasema ya kwamba katika siku hiyo ya mwisho watawala wa ulimwengu, masikini na tajiri, watu wenye vyeo watakimbia na kujificha chini ya mapango, wakisema tuangukie, mutufiche na ghadhabu ya mwana kondoo na hasira ya yule aketie kwenye kiti cha enzi, maana siku ya ghadhabu yake imefika na hakuna awezaye kuiepuka.
Oh yes.
Haleluya!
Amina.
Leo naweza kuwa ninahubiri, unasikia mahubiri haya, lakini unapuuzia, unaona kama ni kelele. Wacha nikuambie mpendwa, usiendelee kuzuiliwa. Kile ambacho kinakuzuia kinataka ufe katika hali yako. Haleluya!
Amina.
Wale watu walimzuia Bartimayo, walitaka Bartimayo afe katika hali yake, lakini Yesu hataki ufe namna hiyo. Alisema mwambie aje, na hata leo anasema waambie waje.
Hallelujah.
Hata leo anasema waambie waje.
Amen.
Mahali ulipo unanisikia, Yesu anasema uje, maana kwa ajili yako alikuja. Maandiko anasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kwamba yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huyu Yesu namzungumzia ndiye nguvu pekee inayoweza Kuokoa. Huyu Yesu sio tamaduni za wazungu. Usijidanganye mpendwa, siku zinakuja mbele utatambua ya kwamba Injili ilikuwa ni kweli.
Glory, glory.
Maandiko anasema Yesu akawaambia, mwacheni aje. Wakamwendea wakamwambia, njoo, anakuita, jipe moyo, anakuita. Maandiko anasema kwamba akavua lile vazi lake, akavua lile joho lake, akaenda aliko Yesu Kristo. Yesu anakupenda mpendwa, lakini kuna kitu ambacho lazima ukataane nacho.
Amen.
Bartimayo alivua joho lake. Bartimayo alivua joho lake. Najua una joho, kuna vitu ambavyo vinakuzuia kumpokea Yesu. Zingine ni za nje kama wanadamu ambao wanakupinga, zingine ni za nje kama uchawi na laana, lakini kuna zingine za ndani ambazo zinakuathiri wewe mwenyewe. Hivi ni vitu ambavyo unavipenda ambavyo hauko tayari kuviacha. Wacha nikwambie mpendwa, ijapokuwa Mungu anakupenda, hata kuokoa by force.
Amen.
Praise Jesus.
Hallelujah.
You've got to be willing to live that life that you live in and follow him.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Glory.
Maandiko anasema alitoa vazi lake, alitoa lile joho. Alitoa lile joho. Na wale wanasema kwamba hilo joho ambalo alikuwa amevaa ilikuwa ni kitega uchumi kwake, maana alikuwa anatumia kuomba pesa barabarani. Kwa hiyo unapomwangalia Bartimayo akiangalia kumfuata Yesu alafu aache kuomba pesa kidogo, ni kama anaweza kulala njaa, lakini aliona ni bora nikaweze kulala njaa nikiwa na Yesu kushinda kuwa mahali hapa na nikaweze kuelekea jehanamu.
Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Do you know that there are people that are willing to continue being oppressed with Pharaoh? Bora wanakula samaki na matikiti maji. Wana wa Israeli walipofika jangwani walianza kumisi vitunguu. Walisema tunamisi vitunguu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanateseka lakini wanapenda yale maisha ya mateso, maana katika kuteseka kwao kuna vitu ambavyo wanaenjoy. Lakini akauliza, itamfaidi nini mwanadamu kuupata ulimwengu mzima alafu akaipoteza nafsi yake? Mimi leo sijui ni kitu gani ambacho ni vazi ambalo unahitaji kulitoa. Sijui ni kitu gani ambacho unahitaji kukiachia, lakini Yesu yuko mahali hapa ili kwamba akaweze kukuokoa.
Hallelujah. Hallelujah.
Na kama Bartimayo anasema njoo, anasema njoo.
Thank you, Jesus.
Labda ile vazi ambalo umevaa ni usherati.
Thank you, Jesus.
Unamtamani Yesu sana, lakini unapenda usherati. Labda ile vazi ambalo umevaa ni anasa za dunia. Unampenda Yesu sana, lakini unapenda dunia pia. Kumbuka akasema katika Yakobo 4:4 ya kwamba enyi kizazi cha uzinzi, hamjui ya kwamba urafiki na ulimwengu ni uadui na Mungu.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Uovu umezidi katika dunia, na leo shetani anajaribu kuua kila mtu anayeongelea dhambi, ya kwamba kizazi chetu unapotaja dhambi wanasema una hukumu, ili kwamba uache kuhukumu wakaweze kuendelea katika maafa. Lakini kumfuata Yesu kuna hiyo gharama hiyo ya kutoa hilo joho. Wacha tuseme ukweli mpendwa, lazima utoe hilo joho, ijapokuwa ni kitega uchumi chako, lakini sababu unamtaka Yesu lazima utoe hilo joho.
Hallelujah. Hallelujah. Amina.
Maandiko anasema yeyote atakaye kuokoa maisha yake atayapoteza, lakini anayepoteza maisha yake kwa sababu yangu na kwa sababu ya Injili atapata.
Amen.
Leo yule mtu ambaye anakufanya usimpokee Yesu, hautakuwa umesimama na yeye mbele ya haki, utakuwa peke yako. Yule mtu ambaye anakuambia ukiokoka na kuacha, kumbuka hawezi kufa juu yako. Yesu alikufa juu yako na alikujua.
Hallelujah.
Uko mahali pale na unanisikiliza na ungependa kumpa Yesu maisha yako, unaweza kuja.
Unaweza kuja tuombe na wewe. Uko pale na ungependa kuokoka. Bartimayo alifanya uamuzi, akasema, nihurumie, ninajua niko mahali pabaya, ninajua sistahili. Mtu anaposema nihurumie, ni mtu ametambua ya kwamba hastahili, ni mtu ambaye ametambua ya kwamba amekosea, amepungukiwa. Na wewe uko mahali pale na unanisikiliza na unajua ya kwamba umepungukiwa, huruma za Mungu zinatenda kazi sasa. The mercy of God is available right now. God is willing. God is willing to change your life.
Hallelujah, hallelujah.
Yule bwana aliyekuwa na ukoma akamwendea Yesu akamwambia, kama ukitaka unaweza kuniponya. Yesu akamwambia, nataka, takasika. Leo nataka nikuambia kwamba Mungu anataka kukuokoa.
Amina. Oh, thank you, Jesus.
Mungu anataka kukusaidia.
Yes, Lord.
Uko mahali pale na ungependa kumpokea Yesu.
Yes, Lord.
Kama unaweza kufika hapa tulipo, tutaomba na wewe. Kama hauwezi kufika, tutaomba pale ulipo, maana nguvu ya Mungu inakutafuta mpaka ulipo.
Hallelujah. Hallelujah.
Nawapa muda kidogo, unaweza kuja kwa wale ambao wanakuja.
Thank you. Thank you, Jesus.
Njoo tukaweze kuomba na nyinyi, njoo tukaweze kuomba na nyinyi.
Thank you, Holy Spirit.
Mungu anawapenda, anawapenda.
Thank you.
Leo anataka kuwa nakuja mbele zako, nimekuwa mwenye dhambi, lakini leo hii ninakubali ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, na mkataa shetani na kazi zake.
In the name of Jesus. Hallelujah. Yes.
Ninakiri ya kwamba nimeokoka.
In the name.
Amen. Kama umesema ile ombi, umeokoka, umefanyika kiumbe kipya, ya kale amekwisha.
In the name.
Mungu awabariki sana na Mungu akaweze kuwatenda wema.
Oh.
Haleluya. Tuna watu wameokoka pale, tunashukuru Mungu sana, ni furaha mbinguni.
Amen. Jesus.
Haleluya.
Jesus.
Wacha tuwapigie makofi tukaweze kuwakaribisha katika ufalme wa Baba.
Hallelujah. Hallelujah. Blood of Jesus.
Haleluya.
Holy.
Zimeokoka.
Hallelujah.
Baba, ni asante ni kwa ajili ya watu wako.
Yes, Lord.
Baba, hakuna anayekuja kwetu mpaka wewe umewavuta.
Dear God.
Asante Jehova, ni kwa ajili ya watu hawa.
Oh, hallelujah.
Asante maana unabadilisha maisha yao Baba.
Yes, Lord.
Wacha ukaweze kuumbika kikamilifu ndani ya maisha yao. Waongoze Baba, waelekeze.
Oh, bless
Neno lako lifanyike taa kwa miguu yao na nuru kwa njia zao Jehova.
them, Lord.
Asante maana hawatapungukiwa. Unakwenda kufanya njia pasipo na njia, unafungua milango iliyofungika mbele yao. Asante Jehova, maana damu ya mwanao Yesu Kristo inarejesha.
Hallelujah.